Mwalimu, naona nasumbuka. Yes, umeona. Kuinuka ama kuanguka, si ndio tunaandika kuinuka ama kuanguka kwa institution ama kampuni ama church ama family rise on leadership. Akumio, kampuni ikianza kuanguka hawafungangi, wana change MD. The moment wame change MD, kampuni ama wana change salesman. Juu kila kitu kusonga, either ni church, either ni family, either ni business, ni leadership. Same case to church. Church ikiwa na good leadership itapita vizuri. Church ikiwa na bad leadership iendi mahali. Nikisema leadership nasema kuanzia pastor. Kama mimi kwa kitabu nimejaza pale, you have a visionary pastor. Juu pastor akiwa na maono, kanisa itaenda. Ikiwa hana maono, kanisa itasimama tu. Nadhani agosho. Hivyo kwa mambo yote ni leadership. Nikaandika hapa how to become an effective leader. If to rise or to fall lies on leadership, utakuwa aje an effective leader? Tunasema who is a leader? A leader is a person who is able to influence others toward achievement of a certain goal. Kiongozi ni mtu ako na ushawishi, ushawishi wa kuongoza watu kufanya kitu. Nataka usaidie kusema leadership is all about influence. Sema hivyo.
Leadership is all about influence.
Influence. Leadership is all about influence. Yes. Na kuna good influence na kuna bad influence. But sisi tumeokoka tunafaa kuwa na good influence. Juu kuwa kiongozi ni kushawishi watu wakufuate. Hiyo ndio leadership. Wakufuate. Kama wewe ni chairlady, unashawishi wa mama, unawa influence. Ndio wasema yes, tunanunua vikombe. Yes, tunanunua tank. Yes, tunaweka tiles. Yes, tunaweka nini. Unawa influence, wanakufuata, mnatimiza a certain goal. Kama nimesikia kuna leader wa development. A leader ni mtu wa kushawishi watu. Unawaambia tunaweka floor. Wanauliza na hii kiangazi ya hii kwenye maisha yako, unawashawishi, unawaongoza, wanatoa pesa zao, unawashawishi. Hata kama hali ni mbaya, unakuta kuna kitu kimefanyika. Leadership is all about influence. Bwana asifiwe. Hiyo si tumemaliza. Number 2, different kind of leadership. Huwa napeana mfano wa mtu anaitwa Obama. Obama si ni Black American. Ni ngumu sana kuchaguliwa America ukiwa Black American. But Obama is a man of influence. Unajua anaweza kuambia watu aje, yes we can. Yes we can. Unajua Obama alishawishi watu kama na siku chache sana. Watu wote wakaanza kusema yes we can. Yes we can. Akachaguliwa. Lazima ukuwe woman or a man of influence to be an effective leader. Amen. Tunaenda kwa different kind of leadership. Different kind of leadership. Tutasomea one of us kindly, saidie kusoma. Different kind of leadership. Luke 22 verse 22. Luke 22 verse 22 inasema hivi.
The Son of Man will go as it has been declared. But woe to that man who betrayed him. They began to question among themselves which of them it might be who would do this. Verse 24. Also a dispute arose among them as to which of them was considered to be great. Hallelujah. 25. Then Jesus said, the king of the Gentiles Lord is over them, and those who exercise authority over them call themselves benefactors. 26. But you are not be like that. Instead, the greatest among you should be like the youngest, and the one who rules like the one who serves. 27. For who is greater, the one is at the table or the one who serves? Question mark. It is not the one who is at the table, but among you as one who serves. Hallelujah. Munisikiza kidogo. Naangalia uongozi different. Uongozi wa kanisa ni tofauti na uongozi wa dunia. Vile tunaweza ongoza chama is different na vile tunaweza ongoza church. Vile unaongoza muherega, vile unaongoza siasa, vile unaongoza mambo zingine ni kando kabisa na vile uongozi wa kanisa. Hapa tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwa na vita juu ya uongozi. Uongozi wa dunia, watu huangusha watu fulani ndio wao waonekane. Akumio. Lakini uongozi wa church si hivyo. Christian leadership. Uongozi wa dunia, watu huharibia watu majina ndio wao washine. Very different na uongozi wa church. Uongozi wa nje, watu hutumia fitina na mapafu ndio waonekane, lakini uongozi wa kanisa ni tofauti. Hapa Yesu akawa amekaribia kuenda, akaambia wanafunzi wake, nimekaribia kuenda na kuondoka duniani. Look here, please pay attention. Wanafunzi wa Yesu kumbe hawajaelewa leadership ya Jesus. Wao walikuwa wanaona Yesu amekuja kukuwa president. Na wakati ule Wanaisraeli walikuwa wako colonized. Ndio unaona hata wakati wa Yesu mmoja anasema sitafanya hiyo kesi maana mimi si Mwisraeli, tupeleke pale. Nao Israelites walikuwa wanangojea kuokolewa kwa utumwa. Na ndio wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, ni lini Waisraeli watarudishiwa ufalme wao? So mindset yao wanaona Yesu amekuja kama wa UDA, ama ni kama Yesu ni kiongozi wa Kenya Kwanza ama Azimio. Kuna watu wako na hiyo mentality pia kwa church. Haikuwa watu wa Yesu niko mara ishirini ona kanitha ũyũ kana mũndũ na meciria ta macio. Ndio sasa wanapigania uongozi. Sasa wanauliza, sasa tunasema utaondoka uratigera. Si Bible imesema walianza quarreling among themselves, maana hawakuelewa uongozi wa kiungu. Verse 23 inasema they began to question among themselves which of them it might be. Hiyo ni nani atamsulubisha? Okay, verse 24 inasema also dispute arose among themselves to which of them was considered to be great. Sasa hapa wanasema mimi nitakuwa governor, mimi nitakuwa waziri wa maji, mimi ndio nitakuwa Matiang'i. Unaona venye wanaangalia mtazamo wao. Lakini Yesu alikuwa ameleta ufalme wa kiungu, akufe akomboe watu. Lakini pia kunahitajika mtu wa kuongoza wanafunzi. Angalia hapa, different kind of leadership. Yesu aliwaambia Kwa ufalme huu wetu, ufalme wetu, uongozi wetu si kama wa dunia. Akasemaje? Watu wa dunia wanakuwa masters, wanakuwa boss wakitumikia watu wao, si ndio? Anasema Jesus said to them, the kings of Gentiles lords it over them, and those who exercise authority over them. Yes, kamwambia kwendage hivyo. Ah, hii story endage hivyo. Kwambia wewe, hii story yetu si kama ya Gentiles. Kawambia Gentiles leaders wao ni boss, ni makomanda, wana exercise authority juu ya watu. Kawambia, lakini hii yetu, yeyote anataka kuwa mkubwa lazima ashuke atumikie wengine. Mi napenda hapa Yesu anauliza verse 27, ni nani mkubwa? Ni yule ako mezani ama ni yule analeta vitu? Yesu akasema Gentiles ni yule ako mezani, lakini kwa ufalme ni yule anashughulika. So katika ufalme wa Mungu, yule mtu mkubwa ni yule anaserve. Leo ufalme wetu tunafanya kitu inaitwa servant leadership. Ndio hii Yesu alikuwa anawafundisha ya servant leadership. Ya dunia si servant leadership, lakini ya kingdom ni servant leadership. Pia amewaonyesha mfano. Ukisoma Matthew 20, alipokuwa Yesu anaenda, sitasoma, mama mmoja akakuja na alikuwa na vijana wawili kwa kanisa, alikuwa wanaitwa sons of Zebedee. Akaambia Yesu, ndaigua nĩ ũrathiĩ na nĩ ũrĩa tũkoretwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩu, tondũ wauga nĩ ũgũthiĩ rĩ, ũrandiga atĩa? Ndĩna anake aya? Sikia nini? Niko na vijana, mimi nataka uweke moja right na mmoja left. Hii Yesu akaona hawashikanishi, akawauliza mtakunywa kikombe? Ah, yeye nitukunywa, toe kuna nani? Tutakunywa na sisi tukae right na mwingine akae left. Kikombe Yesu anaongea ni mateso yake, ni viboko na kuuawa. Mama yao akasema ĩtĩkĩrai kunyua gĩkombe na wewe uikare right na ũngĩ ũikare left. In the book of Mark anawauliza mtakubali ubatizo, nitabatizwa? Wanasema yes, we are ready, na sisi tukae right na left. Kumbe wanachukua uongozi na njia nyingine, na hawakuwa wamejua mada. Jesus akasema katikati yenu jukulia lao kulitokea vita ya kuwa kutaka mkubwa kujulikana, mimi ndio hii mimi. Yesu akawaambia hapana, system ya kibibilia, mwenye anataka kukua mkubwa lazima aende chini atumikie wengine. Sio tunaita servant leadership. Yesu mwenyewe amewaonyesha mfano. Walitoka kutembea. Pastor ni mtu amesoma sana, namjua akiwa Bible school. So ukipreach, ukiteach chini ya mtu amesoma lazima ufikirie. Wewe, lakini kanisa ya mtu ashikanishi tu nagonga tu, anasema huyu anaangalia nini tunasema. Oh yeah. We, ni kama sasa mtu akuja kuhubiri kwetu na nimekaa chini, si ako na appetite yeye atakwenda kuhubiri mahali pastor amesoma kona word ni kurisk. Sasa mimi ni risk taker. Bwana sifiwe. Tunaelewana? Walipoingia kwa nyumba, hii story imetoka hapa. Sasa najua Wayahudi mngeingia nyumba, mwenye servant ndiye alikuwa anaserve watu. Sawa sawa? Sasa walipokuja wakaingia nyumba, wote wanajisikia juu. Na Yesu anataka kuonyesha servant leadership. Alichukua maji, akachukua besheni, akajifunga towel, akaanza kuwaosha miguu. Anawaambiaje? This is the way to go. Servant leadership. Tukiongea mambo ya servant leadership, Paul anaambia Timothy, In the book of 1 Timothy 4, don't let anyone despise you because you are young as a leader, but be an example. We lead by examples. Yes, hii uongozi wetu si wa kusema hapana. Tunaongozana kwa tukiwa mbele. Sisi ni barua ya kusomwa na watu. Kweli, masaa ya kuja church, sisi si watu wa kusema, ni watu wa kukuja, washirika wanasoma. Hali ya kugive inaelekea hapo, and prayers and all that. Paul anaambia Timothy, be an example, one in speech, in faith, in your life, be an example. Wangapi tuko pamoja? Be an Yes, anamwambia ukuwe mfano kwa kuongea, ukuwe mfano kwa imani, ukuwe mfano kwa maisha yako.
Example.
Uongozi wetu wa Wakristo ni uongozi wa kutumika, ni uongozi wa servant. So tunaambiaga watu si fanyeni, tunawaambiaga tunafanyaga hivi. Watu wa makampuni, ukienda airport, ukienda kwa companies, ukienda hata wapi, wameiba staili yetu ya kibible wakafaulu. True or false? Wameiba staili yetu ya Bible. Siku hizi hawagombanishi watu, wanaenda kutengeneza mishili kwa company. Mkubwa akikuja anawaambiaga tunashikaga hivi, tunakata hivi, tunaipanga hivi. Can you do that? Wow. Ukisikia wakitokea job fanya wanasemaga, leo tumeshinda mdosi, alikuwa anatuonyesha kupanga. Servant leadership. Oh my. Sasa hiyo design yetu ya kibible walichukua, wamefaulu, wamesonga, wameenda mbele juu, wanaonyesha watu wakifanya, wakiwa chini, wakinyenyekea. Nilijua hivyo, ni mshirika wangu mmoja aliniambia, hii siku hizi nimeinuka. Nikamwambia aje, akaniambia hata naongeza cheo. Nikamwambia na umesoma sana. Akaniambia hapana, unaona huyo kwa hiyo kampuni, huyo manager huwa anakuja anatuonyesha fanya hivi, fanya hivi, tunashindana yeye, alafu inatia morale, inatia motisha sana. Ni kama mtu mwenye anapeana announcement, kai unadhani kutoka bwana wewe. Ni kama mwenye anapeana announcement, hiyo ni kidogo kwa kiandika kama anasema na tukuje ushirika, mnakuja karibu fellowship.
Haina jibu.
When did you have service midweek?
Maombi Friday.
Friday maombi? Okay. Anasema Bwana sifiwe, mimi naitwa Mama Wanjiku, nimeokoka naenda mbinguni kwa njia ya imani, nataka kuleta matangazo. Fellowship Friday na hakuji. Huyo aongozi by example. Aidero unafaa kile unasema uko mstari wa mbele kufanya. Wale unaongoza watakufuata. Huwezi kuwa unaongoza wamama na huna moral authority ya kuambia hii kanisa tupendi masengenyo. Unajua ukiwa pastor mzinzi, ukemei uzinzi. Ukiwa pastor si giver, huwezi ambia watu wa give. Ukiwa mtu wa mshene, huwezi ambia watu ukiwa leader wasiongee. Unakosa moral authority. Aidero.
Amen.
So we lead by example. Paul anaambia Timothy, ndio ufaulu kwa hii kanisa, ndio ufaulu kwa uongozi, be an example. Example ni kuwa unafanya wengine wanafuata. Leaders, we are supposed kuwa mbele, sio kwa area gani moja tunafaa kuwa mbele kwa maombi. Church is a living thing. Church ni kitu kwa uhai.
Na sasa kitu iko hai hii tunaigusa na maombi. Leaders tunafaa kuwa mbele kwa maombi, mbele kwa kufunga. Yes, tunasema 3 days of prayer and fasting. Na hali ata fast Friday, unaona mtu tu na leader mkono iko chini. Leaders, siku ya prayers and fasting, ukiulizwa nani atafast Monday, leaders wasipoinua mikono, washirika wengine wainue. Unafaa unasema yes Monday, mwingine Mama Jerry yes Tuesday, Baba Njoroge Wednesday. Tunataka mtu mwingine wa Wednesday, unakuta mwingine pia naye amepatikana. Bwana asifiwe. Tunafaa kuwa mbele kwa maombi, tuongoze tukiwa mbele kwa maombi, pia tukuwe mbele kwa kusoma neno, mbele mbele as a leaders, ndio tuongoze tukiwa mbele. Tunafaa tuwe mbele in giving. Giving. Rĩu nĩnguga ũhoro kana tiga. Wewe, mimi naonaga qualification number 1 ya kufanya mtu leader si nguo. Mimi kwangu si hapa, hata kwetu. Qualification number 1 ni kufanya leader, si English. Mimi qualification number 1 ni kupe leader na angalia record ya taifa. Hau ni mwasimaira. Haya gari ni niki ile moja magani. Bwana asifiwe sana. Record ya taifa. Look here. Hii ni illumination yenye tuliambiwa. Luke 16:11. Andika na tutasoma. Inauliza hivi: kama hawezi aminika kwa vitu ndogo, utaaminikaje kwa vitu kubwa? Inasema you cannot serve two masters. You must hate one and love the other. Huwezi penda Mungu na upende pesa, inaitwa mama. Inasema if you cannot be trusted with riches ya hapa, unaweza kuwa trusted aje na true riches? Bible ĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhokeka na mbeca rĩ, wehokeka atĩa na ũtonga wa ma? Ũyũ nĩguo ũtonga wa ma, gũtungata kanitha-inĩ, gũtongoria andũ a Ngai. Rĩu gĩthimi kĩa Ngai kĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kwĩhokeka na mbia. By the way, Bible ĩroria if you cannot be faithful with the least. Ũguo ũthamaki-inĩ wa Ngai mbeca nĩcio least, nĩ kĩndũ kĩnini. Ũguo ũngĩgwa mũtihani wa mbeca, ũragwa mũtihani wa thĩ.
Another.
Ũkĩna ĩyo na ndĩnginyũ nathane ĩyo ĩ play group. Ndũrĩ wathoma kamũhari kau karoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhokeka na indo nini, na indo icio nini cirario hau nĩ mbeca, wehokeka atĩa na maũndũ manene? Mĩoyo ya andũ nĩ maũndũ manene gũkĩra mbia. Mĩoyo ya watu mbele za Mungu ni ya dhamana kushinda pesa. Hata pasta wale wazuri wakiona mtu akiingia kanisa, sasa hii wale wanasumbua, wakiona watu wakiingia wanaona pesa. Lakini pasta sasa kama hawa wakiona mtu akiingia wanaonaga mtendakazi. Sasa wakiona venye umekuja chachu unachangamka, wanaonaga mtu wa kazi, indo cia wĩra. Sisi hatuoni pesa za watu, sisi tunaona watenda kazi. Any pastor call of God akikuangalia anaona usher, kikuangalia anaona chairman, kikuangalia anaona evangelist, akikuangalia anaona mtu wa matangazo, kikuangalia anaona cheerleading, kikuangalia anaona mtu wa kuombea watu waokoke. Sisi huona watu kama vitu za kazi. Now Bible is asking, if you cannot be faithful with little, what is the little? Because Bible says you cannot serve God and mammon. Ũndũraigua kaũndũ kau kena kaũgũri fulani. Ini sasa ukipita hiyo ya pesa, Mungu atakuaminia karama.
As a leader, Mungu ataanza kukupatia wisdom. My point was, naona ni anyita. Anyitĩte kũnyita. Mungu akubariki sana. Hiyo mitihani ni ya kitakatifu kwa leader. So to me, juu nimesoma hapo Bible, nami sitaki kucontradict mambo, ninaangalia amepita hiyo mtihani. Nakuta yes, amepita mtihani, amepita mtihani. Juu hata ndio utarudi uchague kuwe mtu wa kuhesabu tithe. How can you count tithe za watu na utoi tithe? We're supposed to read in ukiwa mbele. Tuwe mbele in giving. Tuwe mbele in supporting. Because leadership sio jina. Leadership ni kazi. Amen. Hata huyu pastor tunaona hapa, uongozi wake sio jina pastor. Tutaangalia kuna kitu kinakuja, tunasonga. Ukiona tunasonga unajua hey, huyo ni leader. Tuna grow, kuna maendeleo, tunasonga. Yes, kama sasa hivi nimesikia kusema choo inaweza toka pale, inaweza enda hapa, tunaweza fanya hivi. Hivi uongozi sio jina. Uongozi ni kazi. We have a problem kwa church. Kwa church tuko na shida kubwa. Juu church upigwi, church upigwi kelele, lakini kule shule watoto wakianguka, mwenye shule atakuita akwambie wazazi wanaleta shida. Mimi nitakufuta. Watoto hawapiti. Lakini hii yetu kwanza, we are accountable to God. Semeni amina.
Amina.
Tuko accountable kwa nani? Kwa Mungu kwanza. Kabla tukue accountable kwa pastor, we are accountable to God. Mungu amekupea nafasi ya kufanya kazi kanisani, anakufuatilia. Haleluya. Sasa hii point lazima niseme, uongozi si jina chairman, uongozi si jina chairlady, uongozi si jina senior usher, uongozi si jina praise team, uongozi ni kazi. Wewe mtongoria? Yeah? Nyonia wĩra. Atĩ wĩ mũtongoria ĩ, ndũkĩnyonie wĩra. Kama mimi leader wetu wa praise and worship team, wewe unajua tunakuwaga na kizungumkuti. Namwambia no, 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 no. Lazima mjipange. Lazima mkuwe na order. Lazima mkuwe na kesha ya maombi. Yes. Kaniambia unajua niko na mtoto mdogo. Na mimi namwambia si wewe ni leader, eh. Leadership si jina, leadership ni kazi. Yes. Mna fast lini? Mnaomba lini? Nyimbo mnapanga lini? Yes. Lazima kuwe na leadership nzuri. Ujue watu wengi wanasema ati wanangoja roho. Roho ni mzuri, lakini roho anakufundishaga zile vitu umesoma na zile vitu umefanya practice yake. Huwezi sema utakuja kuongoza roho akupe nyimbo ukifika. Niĩ wona ndaumĩra hau roho agũcingũrũkia gatagatĩ wa wiki korwo nĩ ũrebanga. Ona no wandĩke nyĩmbo iria ũkaina kiumia, kũu ti kũingata roho, kũu kwanza nĩ kũrehe roho. Inyuĩ korwo nĩ mũĩ roho aingĩraga handũ he mĩbango rĩ. Roho mahali kuna mipango anapepea kupepea. Juu hata yeye roho ni wa mipango. Ujue roho ni wa mipango. Huwezi ati sema umeshikwa na roho ukaanguka kwa malialia kwa barabara. Tumeshikwa na roho na ni Masai kanisa linakuja. Huyo si roho. Itiko ni roho na ati harĩa highway. O ũguo roho atangĩkũgũithia maria-inĩ rĩ, no ũguo roho arenda wĩbange. Kana tũrahunjia hau? Enda ũkorwo na kaũnda kega. Ũguo leadership nĩ wĩra. Na wagwo nĩ kũri na example. Hapa kwa servant leadership, as a leader, you must stretch. Hii kustretch ndio servant leadership. Unaongoza, unaambia watu tunafanya hivi, ukifanya, ukiwa mbele, ukiwa an example. You must stretch as a leader. Hii najua ndio watu wengi watasikia vizuri. You must stretch.
Leader hawakwambingi hapa, leader wanaendaga hata kwa akili. Leader huwa anajaribu kustretch tungehura prasade tukakate haha. Wengine sasa hivi wanalala, wewe una stretch mpaka ukiwa kwa nyumba jueni leader unasumbuliwa na hii mawe. Naye mshirika wa kawaida hey, na tuthongete muno na tutũre ũguo rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu na nĩtuonete Mwathani. But a leader you must stretch. As a leader you must go an extra mile. Sasa ukisikia umeambiwa, umesikia mwito wa kuwa leader, ujue umeingia area ya hatari. Juu leader lazima stretch aende extra mile. In another way, leader lazima aingie kanisani na atoke very late. Soma hili tu leo leadership. Lazima u ni leader wao oka kanitha thaa 5. Na baki nĩ leader. Ũkĩnegenia nĩ gũcererwo ũramũnegeneria hau nĩ mũndũ waku agĩte. Yule leader akanitha nĩ andũ a gĩtĩo. Leader wa kanisa ni watu wa heshima. Pastors, we respect our leaders. We value our leaders. Sisi tunajuanga hata mkiona tukipreach hapa, your leadership inatusukuma tunaweza kupreach vizuri. So we value you. Sasa nikitaka kupiga kelele ya kuchelewa na nakanyagia. Juu chairman yako wapi? Na wale mnakuja late, oh, uko na mundu wako hivi. Na tunaheshimu leader wako, unanyama? Nini kuweteta wewe? Praise the Lord. You must able to stretch. You must you must mpaka hapa leaders lazima wakuwe thinkers. Wewe uliza kwetu church na ambia watu we must be thinkers na copy and paste. Mimi kwanza si yule pastor wa original. Mimi napenda vitu original, original. Hata kuweka hii kitu mimi nilikuwa najaribu inashindikana. Nika copy and paste. Nauliza pastor mwingine, wewe atakanya mwaka. Ndio wewe unakuja hau na original, wewe original. Ona nyimbo icio waina haha tekere ciaku na icio nyimbo nĩ mũndũ ũngĩ ũinĩte. Kana atĩa ĩ? Una copy and paste. Unaangalia wamama wengine wa church ingine, unawauliza mnaendagaje? Mmefikaje hapo? Mmeweza kusonga aje hivyo? Wanakuambia pana, tulifanya hivi, tukafanya hivi, tukasonga. Unajaribu kustretch. Yes. Ta keyboard unajaribu kustretch. Kuimba uimbage hiyo wimbo unatoa sauti kama hiyo wimbo. Karo wa keyboard tondu wa imani. Oh. Si ni kustretch. Yes. Even the way of doing things. Unajaribu kuimake at least a standard. As a leader, lazima to stretch. That's why I have said leader anakuja church. Washirika wanampata. Alafu wanatoka church wanamwacha. Utieme mundu ni wone praise team na gukeria. But let me say this. Wale watu wote wanatoka kanisa ikiisha wanaenda mara moja, mara mingi wanakuwa ni wagonjwa. Nyinyi mnafikiria neguo, mnafikiria ni haraka ako nayo, si haraka. Kuna mama hataki kusalimia mabili ya kuipenda Kai neguo most of the time anasikia maundu ma tukĩigũka na rĩu kuna kitu inamsumbua. As a leader, hata unafaa kuambia your leader, team leader wa hapo juu, chairman, kwĩna ũndũ ũngĩ kana tũinũke. Chairman nĩ tũrahũrwo thimũ atĩ wĩ Karatina anga wĩ kwothe mũbira anga ti wĩ naona movie. As a leader, na niĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩandathimĩte area ya leadership, I want to say this: every leader, before you go home, go to a departmental head leader na umuulize kuna kitu kingine ama sasa tuende. Akwambia ngoja kidogo, pastor alikuwa na mahitaji, ama Wacha niulize, basi kuna kitu kingine? No. Then you go home. You are a leader. No washirika ni moke na mathiĩ ũrĩa mekwenda, no ti ithuĩ. Nĩ andũ aigana mauga hau nĩ amen?
Amen.
Bwana asifiwe. We must stretch. Leader wana stretch, si lazima uulize vitu zingine. Every leader anafaa kuja asubuhi, number one, choo. Yes. Nakuta imeharibiwa, unaosha. Nakuta hakuna tissue. Ukija tissue tu weka hapo thoko. Nakuta sasa hakuna tissue. Si uko na that bob. Lazima stretch. Uende pale kwa duka ununue tissue mbili, ukuje uweke, umwage mwage maji, upanguze fiti. Na ndio ile tunakujaga mbele, ndio tuangaliage mambo tutayarishe. Ndio washirika wakuje. Leader wetu si wa hivi. Sisi washirika sisi wao ni boss. Sisi ni servant. Ni sisi tunafaa kuwapanguzia wakuje kuangalia, lakini si wewe. Wewe ndio wakupanguza. Hallelujah. Lazima to stretch in giving. In successful harambee ya church, in successful fellowship ya church, in successful department ya church inakuwa successful juu mguu wa leaders uko hapo. Tamenyai mutaneka gathoko mukĩagĩrĩirwo kũmenya gekũruta cigana. True. Kabla mfanye fundraising unafaa kujua kana ngapi. Juu leaders wote wako hapo. Wako hapo. Unajua mzee akiwa hapo tuko na 20. Mama atafuliza. Ukiri wafuliza na ndwarehete church. No ngiuga gũbulizĩra kanitha. Nĩ Ngai yetu. Nĩ kanitha ĩmwe fuliza icio mwena cio. Aca, nĩguo. Wanekomba karũni wĩhĩre mwana cukuru. Mimi nishaikopa loan Equity Bank 200,000 nikapeleka church. Na saa hii nimelipa. Na nishaikopa zingine zinanilemea. So nishaienda extra. Usione kama ni mchezo mtu kutoka Thika anakujaga church Witeithie na anafika mbele yako na ako na watoto. Ni juu ni leader kwa anasonga. No ndingiuma Witeithie, ndingiuma Thika nginye gũkũ mbere ya mũtongoria niĩ. Niĩ ndingĩka atĩa. Rĩu mwĩna pastor mwega mũno haha. Mimi sijui naweza fanyaje. Na mtu anatoka hapa ng'ambo. Jana nilikuwa nafundisha leadership mahali, nikasikia pastor mmoja akisema ako na mshirika analipaga 300 shillings kuja church, 300 shillings kurudi, na hajawahi chelewa church. Uniambie kutoka 300 ni kutoka town mpaka Nyeri, lakini ako church na ni leader. We must be kwa giving. Tithing tunafaa kuwa mbele sana as a leaders. Juu hata mahubiri ya tithe ikihubiriwa haikulengi. Sasa tunasema imani kubwa. Yes, in giving. Wacha tuanze kuonyesha washirika wakati wa giving tuna smile. Wacha tuseme by example. Ukisimama pastor sema it is time to give. Mkiwa mnapiga makofi na mna shout. Wacha tuonyeshane kwa example. It is time to give.
Amen.
Tunasema imeafi. Yes, smile hiyo. It is time to give.
Amen.
Yes. Alafu mnaanza mbele. Si ati kwani hamuamki? Ni nyinyi wanangojea muamke. Sasa ukiona leader anaamka hivi wakati wa giving, you are a mature person. You know the benefits of giving. Sasa unafaa kuwa lead, kulead kwa mbele in giving. Haya, jueni ile si mshirika, lazima basi ustretch your giving. Giving. Unajua? Giving ya leader sio giving ya mshirika wa kawaida. Washirika wa kawaida wanafikiria hapa kuna toago every Sunday 300,000. Mpaka wanauliza sadaka ya leo eh? Nyinyi mnajua giving yetu iko na kuna matumizi nyingi ya kanisa. Because we want our church kuinuka, now we must give cheerfully, willingly na vizuri, honorably. Si change.
Mimi kanisa ya saa hii ingekuwa ya Yesu, watu hawangetoa sadaka. Yesu hĩndĩ ya mũhothi aiguaga ni wakati wa kutoka kutoa agokĩra. Yesu ahorerete wega harĩa ũguo. Nĩ hĩndĩ ya maruta agokĩra. Atararia na mũndũ nake na mũndũ ũrahotha ena tuna hau arũgamĩte. Saa hii church Yesu angekuja wakati wa sadaka as a leader today, ungetoa? Mungu anasema no. You must stretch. Wakati wa michango tutakuwa tunaanza na leaders. Mimi wakati wa mchango siwezi chukua pesa ya mchango ya mshirika before leaders. Juu they are servant. Wanafaa kulead wakiwa in front. Juu pia ukitoa tithe, ukitoa sadaka, ukisupport church, unainuka kifedha. So we want our leaders to be rich. Nani amekuwa kwa kanisa za dini? Unaona kuna familia moja ndio wanaita fundraising na mama yao na wako tao anawaita ushago. Umenye ni Anglican mostly. Unakuta shosho yao anawakazi. Najua hataki kuangusha shosho, ndio wanakuwa wageni wa heshima kila fundraising. Hamtaonana na hiyo roho. Wewe utabaki hapo likaina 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 likaina. So we want you hatuogopi, tunataka pia washirika wakuwe na pesa, wainuliwe, lakini njia ya kuwa na utele ni through giving. So we want you to be in front kwa utajiri, kwa pesa, and there is no way, ni giving. Oi. Mtu mmoja asimame pale aanze kusema kata line, kata line, nataka kutoka kwa umaskini. Naye mwingine asimame pale akuwe giver, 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 giver. Hawataonana na huyu wa kata line. Hiyo ndio njia jameni, na tunataka mkuwe mbele na example. Michango yote ikifaulu, leaders wakuwe mbele. Nakuta mtoto ameomba, mtu ameomba jirani, mtu amejikakamua, anajaribu kuenda extra. By the way, nilikuwa Sunday Murang'a, hiyo fundraising. Mahali tuko na kanisa hiyo ya Murang'a si kama hapa, wanaendaka kibarua na kajembe. Wacha wewe uko na chama tatu. Nataka hapa nini na ciama icio ya Thursday na kina gĩa Friday ma nĩ tũrambire kinya kĩa Wednesday tũtirĩ maũndũ macio nĩ makoragwo namo. Na church nilienda Sunday church Murang'a na juu nimeteach leaders watu wa kule nimeenda Kabanga, all my leaders walikuwa 10 10. Ai nginya rĩmwe makĩrutaga ngarigwo mwathani ndũgakĩhũre na inyuĩ tondũ ngiri ici 10 ndĩrona cia mama ũyũ baba mwathani. Na wao as we are talking na kuambia ukienda church yetu ya Murang'a ushago wa mama wanadunga viatu ya high heel. Ndio maana kuja kinya na high heel. Na ni gĩcagi nĩ high heel na ihenya. High heel ndiendaga ihenya kahora sese nakwambia ushago nilienda Sunday unaona wamama mpaka huku. Na atumia thikũ ici nĩ marenja nĩ mũramenya ũguo ndikuta wamenyoa ushago nginya ndĩramera niĩ ngwenda inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ acirika akwa rĩu nĩ now ukienda kwa nyumba TV, decoder, matangi za maji. By the way, washirika wangu Murang'a wameweza kuinua nyumba za mawe, na mimi niwaambia likaina na giving, kata laini na giving. Uone esa. Oh, my leaders were introduced. Wewe nasema charity leaders huyu hiyo ndio njĩra pastor nĩ andũ mendaga kanitha rathimwo mageka ũũ nginya ndĩronire acirika mathiaga atĩ nginya ngari-inĩ ciene mũrĩ ũhoro mwathani wewe they possess na ũrĩa ũra possess nginya kanitha-inĩ thoko ndũkamuona na nĩ rita twĩtigie o gwĩtia o gwĩtia ĩyo noyo njĩra nĩ fact church ĩyo ũkorwo na miradi ũkĩrĩkia harĩa rĩu harĩa ithuĩ mũtikũrĩkia ũkĩrĩkia hau mũrĩkie haha ũkĩrĩkia hau mũhũre plaster ũkĩrĩkia plaster mwĩkĩre haha ũkĩrĩkia kaburo mwĩkĩre tairo ati pastor wanyu arĩhambaga na ngathĩ. Aha, yes, yes.
Nginya tũbinju tũgacoka haha kaũndũ kangĩ. Acirika matirona nao marauga mũtu wĩ 250. No nawe ũramera nĩ tũgwaka kanitha. Na inyuĩ maica manyu reke ndĩmwĩre. Icio ngari mwaigua cirerwo ciũkaga haha ĩyanjie na yaku. Ini warĩkia gĩtũngũrũ haha gĩgathiĩ gũthiĩ haha thoko. Na leaders othe mwanjie kũruta wĩra. Uma mũciĩ, nĩkĩ ũreka mũciĩ? Toka home. Kuja pata pesa kidogo 10,000, 20. Ongea na pastor, mwambie pastor, niwekelee mikono. Kuanzia Wednesday, nĩngwanjia gwĩta gĩtũngũrũ. Sasa inyuĩ mwĩ mbere thoko ĩ haha. Nilienda kanisa Murang'a nikaambia wamama wa kanisa na wazee, ndikaigue rĩngĩ mũndũ akiuga rami. Pastor, mahoya nĩ marakinyire, rami nĩ njokire. Ndĩramwĩra rami mũtagĩkĩria rami. Nĩ wĩcirie ũrĩa rami ĩno ũrĩtũraga iria Gĩthũrai rĩu. We mahonoku mendaga nginya roho amere rĩu roho rĩ, ruta wĩra kana ndikarute wĩra. Roho arauga atĩrĩrĩ, mũrute wĩra as a leaders. Ona haha andũ aya ũngĩmenderia mĩtungo mangĩreka thaa 4 ndũngĩona kĩndũ. Mĩtungo haha, cũrũ, macungwa, mĩero nĩ ũraita haha. Ti pastor wanyu maragera hau thoko makai. Rĩu akiuga ũyũ nĩ mũcirika wakwa. Ona nake agĩtĩĩa ona kĩrĩma kĩa meroni. Wale young people mko hapa, everybody in this church, we leaders, nĩ tũrabatara ũteithio wanyu wa kĩmbeca. Ũguo no nginya mũkĩre na pastor akarora akĩhoya in the name of Jesus. Najua huyo mama ako matuu, ameendea machungwa moka magere igũrũ mwathani. Hanyu niĩ nginya mũndũ ũcapotaga wega kanitha hĩndĩ ya mahoya ũka ũka ũka. Niĩ ngiuge kanitha no nginya kanitha mahoya marĩa gũtirĩ mũndũ ũraũtwara. Kanitha iria igũka gũkũ magĩthungũkaga mũno rĩ, mathomaga kanitha cia nyeki. Tondũ moĩ no ki mahoya ki na kũgamba. Wakora kanitha ta ĩno ĩna pastor auga eklesia mĩbango mũhaka ihiga. O andũ magĩthiũrũrũka harĩa ũguo nĩguo kana tiguo. Niĩ andũ arĩa macapotaga kanitha, andũ arĩa othe ũmũthĩ nĩ ngwendwo nĩ andũ mũndũ harĩa pastor. Niĩ andũ arĩa nyonaga magĩ support church na nĩ mahutagia mũno na pastor ngĩigua nĩ ahutia ũguo. Ũguo ngaigua mũtu nĩ woka nĩguo. Nĩ kwacirikaga mũno. Ĩĩ, niĩ hĩndĩ ya mahoya hoyagĩra amwe nĩ ndĩmahoyagĩra. Ngai mũrathime no mũririkane amen mũrathime ngakuhĩrĩria mũndũ. Gĩthomo ndahũraga ndanjambagia ndahũcambagia mũtumia wakwa nĩguo ngacambia atumia a pastor mũno. Nga nĩkĩ we ndũrĩ na guo mũndũ ũnyitagwo. Ninakaribia mtu wa Mungu ana stretch alitoa 500 lakini mimi najua uwezo wake ataniambia, lakini alijaribu akaleta 500. Nafika kwake nginya thio mjigwa sio gasieshika la tala sira kwele sema Bwana, huyu ukimuinua kanisa litasonga, huyu ukimuinua tunaenda mbele. Hakuhĩ njuge mwathani nyina waingĩ mwenda cionene reka mũtunye reha no nitange oya ũguo. Kama mwathani ĩno nĩ channel, huyu Mungu ukimuinua tunasonga, huyu ukimbariki kanisa linaweza enda mbele. Pastor, roho yake ũguo gũkũ ũkarigana he mũndũ. By the way, mimi si pastor mnafiki, mimi ni pastor straightforward. Wale watu wanagusa kanisa na naongeza maombi kidogo juu ninajua kununua microphone si roho, kununua hii pulpit si roho. Nyuma ya mama kwa haha ngihinga thikũ thate. Yes, yes, maua, maua, yes, yes. Sande mũgĩũka pa kĩama. Nĩguo mwekire. Tore wanahire mahũa ta maya ma. Ũyũ mũndũ nginya no gũkorwo mbeca wa mũndũ ũyũ. Ni pasta mũndũ ndũmũthegere moko biũ hakuhĩ ũkarara gũkũ church. Tondũ nona ũrĩa kanitha ĩyo ĩna kaũndũ kega. Hii ni kazi ya leaders. We must stretch. Simseme lazima tu stretch. Tutigekena ciĩko. Mkijua venye mapasta hu stretch, wacha niwaambie mambo ya pastors. Huyu anaweza nunua simiti hapa na hana nyetagĩrĩre rĩmwe ndanĩire ikũmi ngathingĩraga mwathani rĩu mwathani na ũtugi waku ũndongorie tondũ niĩ nginya cia maguta kũndwara point B ndirĩ. Pastors wana stretch. Pastors.
Fikiria pastors ni pesa wako na nyingi, ni mzigo wako nayo ya kazi ya Mungu. Unakuta hata pastor kiatu hana, suti ni ile alikuja nayo, na pesa amewekelea ni suti 10. Na wewe rĩ ndũĩ ara stretch rĩ no ũtinde ũkĩmũcambia ũto nake thuti ĩno o ĩrĩa ndũthiĩ ũrehe thuti ni stretch. Nao pastor wenye wamejichokesha kwa kazi ya Mungu, but mimi ndio siwezi sengenya pastor akiwa na V8. Ninajua kabla afike kwa V8, oh my God. Na ukitaka vizuri, uliza watoto wa pastor kama wanataka kukua pastor, wote wanasema hapana. Wangu nilijaribu kuforce ng'ang'a no nginya niĩ ndingiruta wĩra mũnene ũgacoka ũrĩre pia wewe kanisa ni yako. Hata Jambi na ni wa PP Playgroup nilimuuliza jana, Jambi utakuwa pastor? Akasema, ah, yeah. Utakuwa nini? Mimi nitakuwa daktari. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unajiweka kanisani. Jambi, kama leo Jambi saa 1 mtoto wa playgroup tulikuwa naye kanisani. As we are talking, watoto wengine wote wako home, wangu wako church. Wengine hakuna chakula, alafu umwambie akuwe pastor. Ndio ukikutana na pastor na Prado, Range Rover, V8,
Nyamaza.
nyamaza, huyu mtu mahali ametoka. Wengine wana sacrifice mpaka kazi. Ukikaribia bibi ya pastor ndio utajua. Ama watoto ukuwe ka friend ka mtoto wa pastor. Anakuambia unajua sasa mimi sipendi baba yangu. Kwa nini? Unajua alitoa pesa yetu ya school fees akapeleka kanisa siku ya mchango, tukienda home kai ndumene ukigagĩrĩra mwana ragũtia chibu mũkĩinũka ũgathiĩ ũmaga hau na mwana nĩ onire ũrĩa ũrutire kanitha na ingĩ nĩ onire ũrĩa irutirwo nĩ ciana cicinagia irutagwo rĩu haha 400,000. Rĩu ni baba tunakaa maisha hii tumetolewa, it is kus ndio kanisa isonge. Watu wangapi wanasema watakuwa wakistretch? Haruke haruke haha baba. Na ni kwamba lazima ile wega. Watu wangapi wata stretch? Okay, tuweke mkono chini. Watu wangapi wata stretch kwa time? Ngai, kai kanitha no andũ kwenda mahoya kũhonoka biũ. Watu wangapi wata stretch kwa giving? Kuna mahali ingine utafaa gũkũ nĩ tũkwanjia kwĩhinga. Kuna ile ingine wa leaders wanafaa wa stretch. Niko na leader mmoja na usaka soko. Ni mbaya, alikuwa mtu wa vita na ni mama. Ndio kule atumia mahana kama kile gym karate. Alikuwa hivyo. Akakuja kanisa akakaakaa, akakaakaa, nikamfanya leader. Nikafundisha mkutano hii. Na kanisa yetu tunafundisha leader lazima uweke L kubwa. Listen. Every leader anafaa kuwa na macho,
Kubwa, kubwa, kidogo,
masikio, mdomo. Ainiro. Leader anafaa kuwa na masikio,
kubwa,
macho, akili na mdomo.
kubwa,
Lakini leader wengine unakutaka akili ni mingi. Na mundu utanake na gĩthomo-inĩ gĩkĩ onake nĩ ũmwe acio mainũkaga tene. Tũtigũkĩgera raini ĩyo tondũ korwo twĩ ingiuga biũ maũndũ mothe no gũkũ nĩ wĩteithie. Unakutaka wako na masikio, wako na macho, lakini mdomo. Leader anafaa kuwa na masikio.
kubwa.
Unasikiza hivyo wamama, unaonea mtu bali unamuonea bali. Naona huyu mama hiyo msene ameanza na kanisa tumeng'ang'ana kufika hapo. Ah, haiwezekani, si hapa. Mdomo. Sasa huyu mama kumbe nimemfundisha mdomo ndogo, akakuwa fundi, amemshonea nguo, amekaa nayo, amekaa nayo, akaenda kwa fundi, nguo yakwa ndio ikalie nayo naye nakulihire. Fundi akaambia mtoto, mwambie aende na mletea. Badala ya kumletea kitu saa 4, fundi alikuja kazini, mutumia mlima kotalisi sijui nini, na amelipa nguo Na hajapewa kitenge. Akiwa hapo akasikia ile ukarate imeanza. Ndio hero ucaragia na mundu one muhoro. Akasikia imeanza kukuja. Akakumbuka pastor alisema masikio, macho, mdomo.
Kumi. Kumi. Kidogo.
Aliamka hivyo akaona ero kubwa, akanyamaza. Aliniambia, alilia akasema, pastor amenikosea kunifanya leader. Kama singekuwa leader wa kanisa, maana leaders ndio image ya church. Kanitha waku hana watongoria kuĩ. Kama viongozi wako ni wanasengenywa sengenywa sengenywa sengenywa, hiyo ndio picha ya church. Venye wanakaa ni picha ya church. Mpaka praise team. By the way, nyie kwa ndani nyimbo cianyu biũ. Lakini mjue praise team, ushering, protocol ni picha ya church. Wageni wanafaa wakifika tu wanapata mtu kwa mlango. Welcome. Umetoka wapi? Karibu, umefika. Lakini si ukuwe na leader, mgeni akikuja kwanza kigo mtu akaboko atanaria Judas. Oi. Wona ukena. Oi, umeona kuja hii kanisa. Hujui hata sisi tunajipanga kwenda. Umeona kuja hii, unajua venye iko na matoleo mingi. Wanaoke ihinda rĩrĩ, hao sio good leaders. Leaders ndio image ya church. Hii kanisa hata ihitaji kwanza crusade. Hii kanisa smart hivi inafaa leaders waamue, waseme tumejipea 3 months, hii church inajaa. Yes. Juu sasa unataka kuwa kiongozi na unataka mtu utaongoza nao. Tukialia ima. Watu wangapi wananipenda? Mtu ananipenda inua mkono. Yes. We must kwa tabia na tunaongea na watu. By the way, niko na one of my leader anaitwa Mama Mutheu, unajua alileta wamama wawili church. Woo! Mama mmoja ulikuwa alishika mic akasema, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Sofia, nimekuja hii church maana huyu ni jirani yangu na ako na sifa nzuri. Yesu alidesign leaders, our lifestyle, he preached that kusema Bwana asifiwe. Unaona aje? Mimi ningekuwa hapa, hii soko ni mimi, hii soko nimeiona, nikaona hii kanisa, nikaona soko, soko, kanisa, ai, soko, wamama hapa, soko, vijana. Ningekuwa leader wa hii church, ningekuwa kwa hii soko, watu wote ningewaleta hapa. Kwanza ninawaambia, unajua mimi ni kiongozi hapo. Unajua huyo pastor hapandishi bei. Unajua huyo pastor ni mtu ako na wadi. Watu watakufuata. Can I ask you a question? Pastor Ruth, I have a question. Wale watu wanaombeaga watu kwa nyumba hawana posta. Nani mali? Hawana posta. Hata hawana Facebook live. Hata wafanyage crusade. Na fomu cia bao ithirite guthira. Ni andu. Nĩ maikaraga hakuhĩ. Fomu. Ukienda kwa manabii wa uongo, kanyumba kamejaa mpaka watu wamesimama nje. Unajua mtu anaendaga anaombewa, ni kudanganywa. Mtu anakuambia Mungu atakubariki hata viatu hana. Mungu atakubariki hata unaenda kwa kanyumba ya mtu hata kuombewa. My point was this. Hiyo tu nyumba inakuwa imejaa. Inaendaga ndio watu waende ni kuambiana. Lari kuo. Ajili ni mwili wakwa. Mimi aliniambia ni kazi ya Mungu niliwacha. Mimi aliniambia. Sasa ina ndio mageti kwa na fimba kibaga. Bakinya gwika. Najua ndio inaendaga. Inakuwa hivi na si lakini kumejaa as a leaders. Why don't we stretch kutokuwaibikia Yesu na kutokuwaibikia church?
Pastor, can I tell you something? Within 3 months, hao watu wako wakiamua kutangaza Yesu kama leaders. Leaders huwa wanauza vitu mbili. Leaders wanauzaga Yesu na pastor. Na msipofanya hivyo mtapotea. Na nyinyi mko na pastor mzuri. Leaders, mendagia indo cigana? Jesu nao. Kamutare na pastor wanyu. Jesu nao. Na mũhunjia, andũ thikũ ici metigĩrĩte ahunjia take. Tondũ ahunjia aingĩ nĩ a maheni, nĩguo? Nĩ marabora andũ, marahenia andũ biũ. Rĩu mwĩna mũndũ wa Ngai na mwĩna Jesu na mwĩna church. Leaders meraga andũ Jesu nĩ areka maũndũ kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ. Na then twĩna ndungata njega. Number 2, mimi wale watu nimeombea wakapona ni wale waliambiwa na washirika. Washirika wangu anaambia mtu ati unasumbuliwa na nini? Na fibroids. Ati kuja Friday upatane na my pastor. Ule mtu juu ameambiwa uzuri wa church, uzuri wa pastor, imani yake inapanda towards pastor. Pastor hata kabla hajaongea na dini, kumwekelea mikono amepona. Lakini guo gũkũ andũ marakiuma magathi kwa manyoya. Kama tithiaga na marerwo ATG fire. Dedication of the enemy. Sabe muga dedicate. No rĩu wĩtĩirie andũ marerwo ka twa dedicate the enemy. Na nĩ makame maheni. Gũtirĩ. Ai. Pastor nĩ maheni. Ai, mrecia Jesu akoragwo agĩte wĩra agakorwo na maũndũ macio. Nĩ kũhenio twa dedicate the enemy tũgĩkona. Ndĩraigua thaa ici Mombatha andũ marakuĩra raini kwa Ezekiel. Ndĩna mũrata wakwa mamu wao arakuĩrĩire kuo. Raini-inĩ. Na arahenia akendia ng'ombe icio cia gĩthuri. Mawendia ng'ombe ici ũthiĩ kuo arakuire na ng'ombe ciake. Ĩ we ndũngĩhota kuga kanitha witũ kwĩna ndungata ya Ngai. Kanitha gwitũ Ngai ekuo kwĩna mĩbango. Kwanza gĩtũmi gĩa hey, andũ nĩ metigĩrire ahunjia nĩ kũhenio na kwaga mĩbango. Rĩu we wĩra waku Jesu maandĩko marauga Ngai abatithirie Isiraeli mamũrũmĩrĩre na marũmĩrĩre Musa. Nĩguo andũ maraigua mamenete nĩyo noyo njĩra. Unajua mimi nawaambia kitu imewaka kwangu. Watu nimeombea wakapona waliambiwa na washirika. Leo ni nyie ndiye mwe. Siku moja nilikuwa nakula ugali. Kula ugali, washirika sikia hoi, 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 hoi. Kumbe washirika wangu walienda wakatafuta mguruki. Unajua wanaambia watu waje kanisa mlango, mtikazunguke. Ah, hapana. Kabla mpeleke Mathare. Ajia iko hela pasta hiyo nitaishia mimi huko. Na nawaambia nikasikia hoi hoi. Sasa ndio ushago kwa mama moja, na unajua jisha ushago siko na kamuti hapa katikati. Unajuaga hivyo? Hoi hoi. Na ndite ndiye hingite ngiona mũgũrũki ũmwe. Hey, pastor kwa pastor kwa. Na nikiangalia venye nimekula ugali na mgoroki nikafikiria kutoroka. Kuangalia dirisha kamuti. Nikaambia Baba nisaidie. Wakakuja naye kwa mlango. Wakasema, Pastor, how heki ndio kwa nayo maketi. Pastor, walikuwa wanataka kwenda hospitali, tukawaambia uko church. Ukira mwathani, mwathani ni pastor. Andũ aya nginya wĩtĩkio wao nĩ mũnene kũnjinda. Ndũgakĩnjũrore haha mwathani. Honia mũgũrũki ũrĩkũ? Ũngĩka atĩa wewe pastor? Nikasema amen, mimi ndio Pastor Ngige ule mlikuwa mnatafuta, mlete ndani. Ndio nginya ndicekera kamũteane. Mlete ndani, wakamlete ndani. Nikasema in the name of Jesus. Kumbe watu wote wako naye wameambiwa pastor wetu akimwombea. Woo! Hallelujah. Ndatũraga na andũ ana miaka ũguo. Tondũ niĩ ndathiĩte kũhunjia na meciria moru. Nilikuwa nimeenda kumaliza Mungiki. Sikuwa nimeenda hata Bible school. Nikienda kuhubiria Mungiki badala wahubirie Yesu. Nawaambia icio mbake makajikia rũĩ. Kanisa yangu hakuna mtu anaitaka, nika change mind. Na kuambia from that day, the next Sunday nilihubiria watu 30.
Nikiwa na ule pia mkuruki. Kwanza ilikuwa Wednesday. Alienda akaoga, akavaa nguo mzuri, akanyolewa, akakuja fellowship. Fellowship ya ndio ina hujia 15. Walisema Yesu anaweza na wakaongea uzuri wa church na uzuri wa pastor. Can I tell you something? Wale watu wanafukuzaga watu church si pastors na si members, ni leaders. Can I say it again? Yes. Si pastor. Unajua vile pastor wanapenda watu? Si pastor na si washirika wenzao. Pastor mshirika akikuja akute vitu imejaa, wanaenda nyumbani hivi. Oh, church yetu. Leo tulikuwa 35. Oh, church yetu. Wanafurahia. Lakini leaders, unaona leaders hapendi watu. Leaders anakaa kama military. Pastor kwa samani jamaa ya kosho tukaenda. Leaders ndio tulimagwo muciĩ nĩ athuri twoka kanitha kila simama. No nginya Leader muthuri ndakwĩra ciana igwĩtĩtie bithi ndũrĩ ona kĩ handũ ha gũkoma ũgokĩra ũkahũra hati na gatambaya ũikĩtie mũhuko wakinya handũ ũkahũra kĩratũ alafu ũkandĩkwo thakatalabana wewe leader we no ti mũndũ arĩtwo ndarĩ na mbeca nĩ leader araikara nĩgetha orio nĩkĩ ũndũ na maica turie mũcirika na tũkũrie jameni nĩgagĩkũra ũrĩhũraga about time 25.
Stress.
Leaders lazima a stretch. Leader unafaa kuwa na face mzuri ya smell. By the way, people have to be recognized and people have to be loved na kuwa noticed. Ndio kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndĩthondekeria hau. Ĩni. Nĩtihaga hau kũrĩkia. Kidogo. We ndĩrarĩria nawe ndũramĩtwo wega. Thikĩrĩria. Leader andũ. Nasikia kuyu? Watu hupenda kupendwa. All sisi leaders wote kamutu kajaribu kutoka sana ikakuja hii kanisa ndio katajua kamefika. Alafu kwa sababu ni atumia tano. Oh, haleluya. Sasa umetoka area gani? Taoni sisi siko karibu hapa ni wapi?
Kifuateni.
Yes, mseme hapa mbele. Eh? Moro. Nimetoka Moro. Wow, Moro. Oh my God. Ulijuaje hii kanisa yetu? Hapana. Oh my God. Unaambia utasalimia pastor wetu. Anapenda watu. Huko dakika nyuma. Sasa hiyo naona hata mama wengine wanakuja. Oh, uko na mtoto. Mtoto amechukuliwa, umeenda kitchen, umetafuta kachai, umewapea kabla watoke. Naona kanisa hiki. Mgeni amekuja, anaenda hajakuwa noticed. Kata ile siku kuna kwa siku nyetiro ndio ngiri. Kanitha. The more church iko na watu, the more development inasonga. The more church iko na watu, the more mizigo inakuwa midogo. Bwana asifiwe. Watu wanapenda kupendwa, wanataka kuwa noticed. Atu kanisa ikiisha hivi, wasee wako pale wanamsalimia, oh haleluya, ndugu, umetembea, umesikiaje watu leo? Hata sisi tunabarikiwa hivyo. So you make a date another day, you fellowship together with us. Manjagia kuonia angĩkorwo nĩ acirika mahana ũguo nĩ pastor. Pastor wa kanitha. Oh yeah. Church ni management. Niko pastor. Church ni management.
Management.
Kando na roho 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 roho. Management. Hebu tuanze kubadilisha kidogo. Watu wengi wanachukia church juu ya leaders. Leaders wako na vita. Leaders hawafurahii. Leaders hawapendi watu. Angĩkorwo ng'ombe mzee ng'ombe. Neni ng'ombe rĩu tiga mũndũ ng'ombe. Ng'ombe ũgĩtua gũkama ũkahiũhia maĩ. Katarĩ wenda riume no andũ rĩu. Ndio watu wa kanisa wanajifanyaga wa kiroho. Na wauliza ng'ombe. Dada wa mwisho, Bwana asifiwe. Ng'ombe meni unaweka tu maji mo. Sasa hii ng'ombe inatoa 40 lita, saa hii imenunuliwa redio. True or false? Ah.
A mattress.
Mattress na dawati ya stress. Na yeye akiinama pale ikijua imeondolewa stress.
Inalalia mattress, imewekewa redio, inanunuliwa. Ewe. Niguo mseka tigo. Kama ng'ombe, hebu ende siku moja kukamua ukuje na nyahunyu. Ikiraje huku. Ikoragwo igaithĩtie ndũmenyaga kũrĩa nyondo ithiraga na iria. Mimi siwezi penda kutuma leader akafanya follow up na ajui kuongea. Leader wenye hawajui kuongea wanaenda kuambia mtu amekaa bila kwenye kanisa. No yule pastor akarete. Andũ maraigua ũru. Hapana, unafaa kwenda. Guys, sijui kama andũ matanamenya rĩ, tũirĩtu twa Safaricom tũgĩthũkĩtie mĩciĩ biũ. Nĩ twaragia wega. Nambari ya mteja mnayepigwa. Ũrĩ wahũra thimũ gwa Safaricom, ũrĩkagia magakũria, "Bwana Madam Ruth, ungekuwa na jambo lingine ungependa tukusaidie?" Ama sio wanaulizaga mtu, alafu unasema hapana, wanakuuliza, "Are you sure? Umetosheka?" Hebu jaribu siku moja upigwe simu na Safaricom, alafu upige tena uambie huyo mmeongea na yeye, nilikuwa nimepiga, mwenye tumeongea na yeye hakunihudumia vizuri. By the way, hata Safaricom sasa hivi wametoa kalaini. Kama hukuhudumiwa vizuri, unatuma waone ni nani huyo wanataka kuangusha kampuni. The same case na judge. Ainero.
Amen.
Unaona atia rĩ? Tiwe hatukanagia mundu thoko wa church. Coka ũthiĩ kũmũbuata. Ingĩgũite na ihiga niĩ. Ngũrĩ ndũngeithagia. Nĩ sawa? Nĩ kaba twarie. Niĩ ndũngeitha. Njoke nja wa kanitha ũke kũndora. Ũhetũkaga ndũnyũ. Nĩ ndona ndũngeitharĩria. We thiĩ na kanitha ĩyo yaku na kũu. Kagũthiaga atĩa? Ndigĩte kũria mũtumia ũngĩ, kwa nini ukujagi church? Akaniuliza, church gani? Nikamuuliza, sio church yenu. Hiyo watu wanapitaga mtu kwa barabara kama wamjui. Mimi nienda kanisa iko na upendo. Tamaka kĩrigwo mwĩka gani? Ũngĩcambia kanitha andũ moke. Love, upendo unavutiaga watu kwa church na kuchangamka. You are a leader. Stretch! Hata kama wewe ni mtu wa mamudi, juu wewe ni leader, stretch. Mamudi zako unachukua. Iendaga home. You are a leader, wewe si mshirika. Bwana asifiwe. Ati kukosa kupewa mic uimbishe ni rũgano. Ndĩmũringaringire maita mana ndanana na niĩ ona ingĩaga kũina gĩcike nĩ kanitha witũ wacika. Mimi mshirika wetu akiwa na kazi nasikia kunona. Ni sisi tuko mbele. Mtoto wake akipita shule, ni sisi. Akiweka biashara ni yetu. As a leader, unafaa mshirika akiwa hana sadaka na mmekaa karibu na yeye na wewe ni leader. Unaona ataibika, unaingia kwa kibeti. Ati kuga hey, mako na ndoke kwa sadaka hapana. Unaingia kwa kibeti unamwambia we are the family. We are one. Pole pole. Hindi yako kuinywe leader mutienje gukiria ndu guku unampatia 50 aongeze. Unampatia so. Hata unafaa uangalie mama kwa church uone amehurika. Hurika brothers, hurika sisters. Unaenda home, unatoa unga, alete nguo. Wewe ni leader. Wewe leader, nguo cia nginya wĩ mũirĩtu sio nyũmba. Kana nĩ atĩa mũhunjia? Bas, hiyo ingine nitaongea wakati mwingine. But niliongea number 3. Responsibility of a leader. Number 1, caring for the flock. Responsibility of a leader is caring for the flock. Leader wanafaa kuwa na mioyo ya watu. Pastor, leader, unafaa ukitoka church unaelewa Mama Jerry akuja. Hata niona ambia pastor, by the way, kuma mothe nĩ twahonoka. Pastor ũrĩragwo atĩrĩrĩ, kwa pastor, huyo mama unamuulizia, nilienda kwake Wednesday na nikapata alikuwaga mgonjwa na tulimfulia manguo. Na Sunday tuta huku Kwani kuna watu wanaenda kanisa ya Manmi?
Yeah.
Manmi. Wanakujua kwa nafasi. Mshaiona hiyo kanisa? Si kuna kanisa watu wanakujua kwa nafasi kwa town.
Yeah, yeah.
Mimi nilifanya juu chini nikatafuta coordinator. Kwa hiyo nikamtafuta coordinator, nikamuuliza, man of God, mimi ni ya brother, sikumwambia ni pastor, ni ya brother. Can you help me? Kwa nini kanisa yenu mnalidi kwa watu? Unajua aliniambiaje? Sisi tunaendeaga watu. Mimi siwezi endea leader. Number one, na Ngai nĩ mũira. Mimi leader asipokuja church siwezi mwendea. Lakini mshirika naweza mwendea. Leader asipokuja church na asitume SMS. Nyingi munaga igwa rĩu biũ biũ ta mwathani wanyitire. Weka bakwaria mani. Leadership ya ciana Ngai andũ a Ngai. Leader ukose kukuja church na usitume SMS. Afadhali hii kanisa yetu si kama yetu. Hii yenu si kama yetu. Juu mimi hapa nikiangalia hawa watu, hakuna mtu anaweza kosa church na asi SMS. Kama apigi simu na haongei. Sasa huyu ni leader wa nani? Aliniambia watu wanatoka na nduthi wakuja mahali gari huko, wanagharimikia, wanawaendea. Wenye wako na watoto wanaenda wanawabebea watoto, wanawaleta, wananunua mandizi, wanaweka kwa hizo gari. Ati ulichelewa na breakfast utakuta mpaka donut. Wanaendea watu. Na nyinyi saa hii 50% ya watu wako hapa mnajua man meaning ya mapepo. Man meaning ya mapepo wanatika out. Mimi saba yoneke niko yogani. Wewe angelia gota. Na ale amena kio. Aka si out. Si out. Hiyo church ya Wende hapo inaitwaje?
I know I end up on the church I forget.
Eh, ndio hiyo church yao. Uko Mombasa, iko hivi. Pastor hata hawezi kuwajua. Au local church assemblies watu wanaendea watu. Kazi yenu ni ku take care of flock. Si kazi pastor azai. Mulimuona mũrĩithia wa ng'ondu ũgĩte ndĩraciarire ira. Mũrĩithi wa ng'ondu ndaciaraga. No ithuĩ tũgeragia mwakwa nĩ tũraciara by the way. Wakora pastor nĩ ũraruta mũno. Ona rĩngĩ kĩrĩa mũmũheire acokirie gĩothe church. Ngai wahunjia aroka na ihenya. Bwana asifiwe. Kondoo ndio wanafanya nini? Wewe ndio unafaa care for the flock. Hiyo ni kazi ya leader. Caring for the flock. Number two, maintaining unity. Pastor, unajua ile story hawa watu wanajua hata ujuangi. Kitu kabla ifikie pastor inakuwa imeenea. Pastor anajuaga kimeharibika ikienda kukufa sasa kitu. Ni kazi yenu ku maintain unity of the church. What is the cause of division? Tutamaliza na hii 2 point. Cost of division kwa church. Number one, ni pride. Ai. Hii nimeona kanisa sikianguka juu ya pride. Sasa pastor anajua nyumbani nakaa na alafu ananiambia hiyo kazi. Sasa mimi hiyo group nilipewa au ni wamama wa class yangu. Kanisa ile wakati itaasa class wamama wa home wenye ni housewife na working class. Sisi tunatoa, sisi hatutoi. Pride ni kujiona bora kuliko mwingine. Kai pastor ni ya heo sio. Pastor aliona pia huyu aongoze. We are not competing. We are completing each other. This is our church. Pride. Number two, self-interest. Self-interest. Nakuta uko na tu interest wako. Hiyo inaleta division. Ingine ni gossip. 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 Ati hukuongea kwa mkutano ya wamama, unaenda kuongea kwa soko. No, kuti mkutosha. Nisalimia ni mimi mtihani. Bwana sifiwe. Ati Tiarede akitoa maoni, hukutoa yako hapo. Leaders wanaongeaga hapo. Afu leaders wanaongeaga hivi. Tiarede hiyo haita work. Na si kusema haita work na unyamaze. Kama unasema haita work na hauleti yenye ita work, wewe si mzuri. Ukwenda huko na wewe hana. But unasema haita work, but this one will work. Again.
Gossip inaharibu church. Come straight. Watu wa gossip hawaendagi kwa mhusika. Kwa wamama kuna charity. Wacha kwenda kuambia Mama Jerry. Si charity, enda kwa charity. Mambo ya mijengo ukiona makosa, si ukute huyu mwambie. Yako kwa maneno ya hana kama he. Unaona pesa si tuli una ihiga rĩa kanana, mwathi sande ũgatara nĩ rĩa kanana. Ũtare wone. Kora chairman ũmwĩre ihiga rĩrĩ. Rĩu nĩguo ndũmekaga church. Mushene na gossip inaharibu church. Haileti unity. Kitu ingine ni self-righteousness. Angalia hii. Kama kuna watu wanaharibu kanisa, ni wale wanaonaga wameokoka kushinda Jesus. Najua kwa kanisa kuna watu kama hao. Na ndamukinyaga mũnyenda. Nĩ mũranyenda? Mtikĩgeithie. Church inaharibiwa na Jesus Junior. Sema kwanza hivyo aliruka, huyo hana roho. Hivyo ako na mimba. Unajua kuna watu wanajua vitu zote za watu church. Self-righteousness ni kujiona wewe ndio umeokoka sana. Watu wengine wako chini. Nilikuwa na mama mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, netokanire nake na ũrĩa ekũnungaga aranunga waganu." Ngamuria rĩu ũramenya atĩa? Nĩ ndĩraigua niĩ na nginya huhagio ũguo kanitha ngaigua ũrĩa nyamũ aranunga mehia. Ngamenya ũyũ nĩ mũkora ũyũ. Ngai pastor, church andũ arĩa metuaga nĩ ahonoku mũno, aingĩ nĩ andũ a maheni. Nĩ ta pastor ũkoraga ta rĩu okay, tie kũhũthĩra ũguo, no no hũthĩre. Pastor arĩa matarĩ straight maragia ũhoro wa maũndũ macio to mareciria nĩguo andũ angĩ maha. Rĩu kanitha-inĩ andũ arĩa oru mageria kũria ndeto cia andũ angĩ mamahumbĩre to mareciria andũ othe mahana ũguo. Ndakwĩra self righteousness, kuona nĩwe wĩna kabirũ warutire kũ kabirũ ga gũthimaga andũ. Ũcio ti mũkinyanĩru wa kwĩnyitĩra. Aheo ushirika atĩ atongoragia ushirika wa moro Ngai niĩ ndarora ũguo rĩ, okay. Ũngĩona mũndũ ti mũkinyanĩru mũndũ wa pastor. Ona ida ndateithio mũno nĩ andũ akaja, "Oi pastor, huyo mama umepea hana ushuhuda mzuri." Na mimi namwambia nimenenewa pesa, kazi yako ni ya Sunday school. Self righteousness. Ingine ni secret meetings. Tazama hii hapa secret meetings. Mnaona? Secret meetings imeharibu kanisa. Kuna mtu anaitwa Abineri wa Neri. Mnamjua? Oi Abineri wa Neri wakwate hata kelimu. Abineri. Wale watu wazuri wa church wanataka kutumika kuinua kanisa waliharibiwa na mikutano ya kando. Ukagwĩra kanitha ĩno ĩhana. Ũguo rĩu. Wale watu wetu wazuri wamesaidia church waliitwa, akapelekwa mikutano ya kando. Abineri aliitwa na alikuwa shujaa, akapelekwa secret meetings, akadungwa kisu. Cha! Pastor, dada ulikuwa unaona anaimba kama Yesu anakuja kesho. Uone ameweza kuimba amesimama, amepelekwa secret meetings. Dada ulikuwa unaona ako mbele, tithing, kukuja kanisa mapema, anapangusa viti, ako na furaha nyingi, uone mara moja. Secret meetings zinaharibu church. Bwana Yesu asifiwe. So hizo mambo zinaharibu kanisa sana. Leadership is all about sacrifice. Without sacrifice, hakuna leadership. We sacrifice our money, we sacrifice almost everything. Now may God bless you and do you good. Juu ya time, hizo zingine nitakuja kufundisha wakati ujao. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Leadership.